Kwa majina naitwa Raheli Daudi, ni mkazi wa jiji la Mwanza katika soko la Machinjioni. Ni mama wa mtoto mmoja. Nimeamua kujiajiri kwa sababu ya changamoto ya maisha niliyokumbana nayo huko nyuma, kwa sababu nilipigwa mimba nikiwa mwanafunzi. Baada ya kupigwa mimba, mwanamume akashikwa. Aliposhikwa akatoa kiasi fulani cha pesa. Badala yake mwanamume akanioa. Aliponioa tukaenda kupambana na hali ngumu ya maisha, akanikimbia. Akanikimbia nikiwa na ugonjwa, nikiwa mahututi kitandani, akatoka. Baadaye wazazi wangu wakanishughulikia nikapona. Nilipopona ndo nikaamua kujiajiri mwenyewe. Sababu kubwa ya kujiajiri ili nipate hela ya kujimudu maisha. Kwa mfano hela ya kula, matumizi na mambo mbalimbali ya maisha. Kuhusu mtoto wangu, anayemsimamia matumizi ni mimi mwenyewe. Tokea baba yake aniache anitelekeze huko hospitalini, hajawahi tena kunipigia simu wala kunitafuta, na sijui aliko. Sisi sawa, lakini kwa mpango za Mwenyezi Mungu na changamoto naona kawaida tu, kwa sababu sina mtu mwingine wa kunisaidia tofauti na wazazi wangu na mimi mwenyewe. Nishawahi kufikiria, lakini sijampata mwenye mawazo ya kuendana na mimi. Yaweza kuwa sawa, lakini changamoto iliyokumba ni hasa ni ugonjwa nilipougua. Mwanamume alikuwa hana upendo wa dhati, kwa sababu siwezi mimi kupatwa tatizo afu yeye akanikimbia mpaka wazazi wangu wakaingilia kati wakaniuguza mpaka nikapona. Kati ya baba na mama ni baba anayepaswa kujishughulisha na kufanya kazi, lakini kulingana na mazingira tunayoyapitia inatupasa hata sisi wamama kujishughulisha kwa sababu ya ugumu wa maisha. Ikitokea mwanamume akanipenda akanichukua, sitakubali tena kukaa ndani na kuacha kazi yangu. Wewe mama kama wewe, mtoto hawezi kusoma vizuri kulingana labda na mazingira, atasubiri kusoma shule hizi za serikali kulingana na mazingira unayoishi. Pia hilo nalo ni changamoto. Changamoto nyingine, mtoto anakuwa hamjui baba na wala hajui ndugu zake na baba, anajua mama na wazazi wake mama basi. Pia nalo ni changamoto kwa mtoto. Ushauri wangu kwa wamama wanaotoka, kwa sababu wanajiona wana vipato au ameajiriwa serikalini, ana kazi inayomuingizia kipato, anaamua kutengana na mume wake kwa makusudi. Naona kwa ushauri wangu wanafanya vibaya, kwa sababu watoto wanakuwa bila maadili. Mtoto anakuwa bila maadili ya baba, wakati baba ndo kichwa cha familia. Pia mtoto anakuwa kwa mazingira ya kujilea mwenyewe, kwa sababu mama ni mdhaifu. Mtoto anakuwa mwizi. Tunawaona humu mjini wengi ni vibaka tu, kwa sababu ya kulelewa na upande mmoja.
Wengine wa malaya mpaka wanaamua kujiuza kwa sababu ya mazingira aliyopitia. Hayo pia ni madhara kwa watoto, kwa sababu mtoto anakuwa bila malezi bora ya baba na mama.
Naitwa Jacqueline Bituru, naishi Machinjioni. Maisha tu ndo yananisababisha nifanye kazi. Tuliachana, yeye alipata mwenzake, akaniambia mimi hanitaki. Amna, yeye ndo alinikataa, aliniambia mimi mzee, anataka vijana wenzake. Wala hata siwezi tu kuolewa na mwanaume mwingine. Mateso niliyopata kwa huyo siwezi. Sawa, nitazaa lakini sio kwa sasa. Nikipata mwanaume ambaye labda kwa kweli hapo nimeshindwa.
Ushauri wangu, ni kweli maisha ni magumu. Maisha ni magumu. Kwa hiyo katika ushauri wangu kwa wanaume, hata kama wakiwarudia wale watoto tu waje wawalee ni sawa, unaona, kuliko kumwachia mama kule anateseka na watoto. Yaani huo ndio ushauri wangu yani.
Akina mama, tulieni kimya. Leo nataka niwavujishie siri zote za mke wangu. Ya kwanza, alipokuwa mjamzito alikuwa anapenda uji. Huo uji ndo anawanywesha watoto, kamnywesha na babu yao. Gutukeni, acheni umbea. Huo uji unaitwa Nifo Miracle uji. Una miujiza.
Inaitwa Onja Ujirambe. Uji wa Nifo Miracle, uji lishe, uji tiba. Umetengenezwa kwa magome ya miti na ladha yake ni unasaidia ukuaji wa mtoto tangu akiwa tumboni. Unachangamsha akili, kuimarisha mifupa na kinga ya mwili. Nifo Miracle uji, tamu ya watoto, kirutubisho kwa wajawazito na tiba kwa wazee na wenye vidonda vya tumbo. Pia Nifo Miracle wana uji wa matunda wenye vitamini zote.
Piga kelele kwa Nifo Miracle uji yake.
Sijamaliza. Nifo Miracle chai ni chai na ni chai tiba. Inachangamsha mwili na akili, inalainisha viungo vya mwili hata kwa waliopooza, inaongeza nguvu asili, inaboresha mzunguko wa damu na kutibu maradhi ya moyo, presha, kisukari na mengine usiyojua. Kwa oda za jumla na rejareja, piga simu sasa hivi 0759 665 555.